Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yuko ameondoka, ameondoka kocha. Asante injinia, asante baba, tumefurahi. Kwenda mwana kwenda, ulikuwa unatupeleka shimoni we baba wewe, ondoka.
Jamani, mbona sioni kamera?
Asante baba, kocha ameondoka.
Tochi, tochi,
Thank you, thank you.
tochi.
Kocha ameondoka, nenda mwana kwenda.
Hata ina mwanga.
Asante Mungu, asante injinia, ameondoka kocha ameondoka.
Naomba unasemaje?
Tumepata sare mechi ya Simba na moja tumefungwa Muungano kwa sababu ya Pedro Gonçalves, na ndio maana tumemtimua.
Simba kaimarika bwana.
Hajaimarika. Mbona akiingia Yao Kouassi tu mpira unabadilika? Total dominance inatokea. Wewe kaimarika wapi? Akiingia Yao Yao timu nzima inabadilika. Simba wanabaki nyuma, Young Africans wanatawala mchezo.
Kwa maana yake kama wameshindwa kuwafunga wakati wa Pedro,
Unasema Simba kaimarika? Ah, basi hamna kutufunga tena. Yaani hakuna wa kutufunga tena sasa hivi.
Simba kashindwa kuwafunga wakati wa Pedro.
Hiyo ndo kwish Neymar ge. Hawezi kutufunga tena. Na hawa anawatuma kazi kwa yeye kazi ishamshinda kuifunga Yanga. Anawaagiza KMC, anaagiza Namungo, sijui Azam, sijui nani. Hao ndio wadogo kabisa kuifunga Yanga Africans. Kama kashindwa yeye hakuna tena kuifunga Yanga Afrika. Sijui umeelewa? Yanga Afrika ili umnyang'anye ubingwa inabidi atokee mtu wa kumfunga, na huyo mtu hayupo katika ligi ya NBC Premier League. Tena hivi ambavyo kocha Pedro tumemfukuza. Ndio kabisa kocha Pedro, niamini mimi tumemtetea sana, tumempigania sana, tuliamini tukimpa muda atabadilika, lakini kadri anavyopewa muda ndo anavyozidi kutupeleka shimoni. Kadri tulivyokuwa tunampa muda ndo anavyozidi kutupeleka shimoni kocha Pedro.
Kwa mngemwacha msimu ujao.
Mimi nakwambia ukweli. Msimu ujao ingekuwa kuna mambo mengine hapa. Niamini mimi, yule anafanya mpaka viongozi wa Young Africans wanaonekana wazembe, anafanya mashabiki wa Young Africans tunaonekana wazembe, anafanya wachezaji wetu wanaonekana wazembe. Lakini yote ni yeye kukosa mbinu, yeye kukosa kujitambua na kuwajua wachezaji vizuri. Sasa ana kila sababu ya kuondoka tena, nenda mwana kwenda. Yaani katika kocha ambaye mimi kaondoka, roho yangu nyeupe, nimefurahi na sina mashaka hata kidogo, ni Pedro Gonçalves.
Lakini bwana hajafungwa.
Ondoka. Eh?
Hajafungwa.
Hajafungwa kwa sababu ya uimara wa wachezaji wa Yanga Afrika. Unajua kuna muda wachezaji sawa, sio kama wanampigania kocha. Kuna muda wachezaji wanaipigania brand ya Yanga Afrika. Yaani wanataka kuhakikisha Yanga Afrika inaendelea kubaki juu. Yaani unajua wachezaji wetu sisi tumewapa spirit ya timu. Ndio maana kuna muda wanaona sawa kocha anazingua, lakini ngoja tujitoe sisi kama wachezaji kwa ajili ya timu. Lakini light isingekuwa hivyo, ingekuwa kama kamkumbe kamkumbe wenzetu, wachezaji washajigawa, kuna wachezaji watajiriwa, wachezaji watajiriwa. Niamini mimi Yanga ingekuwa tushapoteza mechi hata tatu.
E bwana, hivi ndivyo mashabiki wa klabu ya Yanga namna ambavyo walipokea taarifa ya Yanga kuachana na kocha Pedro Gonçalves mara baada ya mchezo dhidi ya KMC. Sasa baada ya kelele nyingi kwenye mchezo ule dhidi ya KMC, mashabiki wakiomba kwamba aachwe, afukuzwe, aondoke, na mara baada ya hapo Yanga wakatoa taarifa ya kuachana na Pedro Gonçalves. Hivi ndivyo ambavyo wana Yanga, mashabiki wa Yanga kindakindaki waliyapokea maamuzi hayo kwa furaha kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo mashabiki wa Yanga walikuwa kabisa hawamuhitaji Pedro Gonçalves. Na ukiwasikiliza mashabiki wa Yanga, kwanza wanakuambia kwamba kuanzia kwenye mchezo ule wa dabi kwa maana ya fainali ya kombe la Muungano, hawakuona kabisa kwamba kama kuna mwanga fulani kwa Pedro unakwenda kumwakia kwamba kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga baada ya kupoteza ule mchezo, lakini namna ambavyo pia sabu zake alikuwa akizifanya. Baada ya hapo akasema okay, isiwe kesi, ngoja tuone pengine kwenye mchezo wa NBC kwa maana ya ligi. Lakini ilivyokwenda ikatokea pia sare ya goli 2-2, bado wana Yanga wakawa wanasema hapana, huyu kocha huyu yawezekana hakuna anachokifanya, kwa hiyo bora atupishe. Lakini bado Yanga wakampa nafasi dhidi ya KMC. Sasa mchezo wa KMC ndo ambao umetoa maamuzi ya kocha kufukuzwa, kwa sababu ukitazama KMC ndo ambao wako kwenye ule msimamo wa mwisho, kwa maana wanaburuza mkia. Lakini namna ambavyo Yanga walicheza na KMC na namna ambavyo matarajio ya mashabiki wa Yanga, lakini pia kiwango cha Yanga na KMC ni vitu viwili tofauti. Lakini ukitazama namna ambavyo Yanga walicheza kipindi cha kwanza pasipo kupata goli, lakini namna ambavyo pia walicheza kipindi cha pili na goli moja likapatikana la Allan Okello, mashabiki wa Yanga sasa pale ndipo ambapo walivurugwa na kusema kwamba kocha atupishe. Na tetesi ama taarifa za chini zinaeleza kwamba ilikuwa kocha Pedro afukuzwe kwenye ule mchezo wa kombe la Muungano baada ya kufungwa na Simba. Sasa wakasema okay, ngoja tumpe mechi tatu. Mechi iliyofuata wakatoa sare. Mechi hii sasa KMC ndio kabisa imekuja kutibua kila kitu. Kwa hiyo Iko hivyo licha kuwa kwamba Yanga wao hawajaainisha kwamba ni kipi ambacho kimefanya wao kuachana Pedro. Wamesema wao wamekubaliana tu kila pande na wameamua kutoa maamuzi hayo, lakini unaweza kuona kwamba mechi tatu ambazo Pedro amecheza, mechi mbili dhidi ya Simba kwa maana ya mechi moja kombe la Muungano na mechi dhidi ya KMC, ndizo mechi ambazo zimetoa maamuzi ya Pedro kuachana na klabu ya Yanga. Kwa hiyo mpaka sasa kama ambavyo tumeelezwa kwamba kikosi kitakuwa chini ya kocha ya Amorim pamoja na Patrick Mabedi kutoka Malawi mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo iko hivyo, na hivi ndivyo ambavyo pengine mapokeo ya mashabiki wa Yanga yamekuwa, wengi wakionekana kufurahishwa na maamuzi ya klabu ya Yanga, lakini wengine wakishangazwa kuona kwamba imekuwaje kwamba kocha anaachwa na wakati huu labda timu inaongoza, iko juu ya alama 5 dhidi ya anayemfuata, lakini pia ndio ambao wanashika usukani, lakini pia kuna asilimia kadhaa ya Yanga kuwa bingwa. Sasa imekuwaje wanamuondoa kocha? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba target ya Yanga na mipango ya Yanga iko mbali zaidi baada ya kumwacha Pedro Gonçalves, licha kuwa kwamba timu iko juu na iko kileleni. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mipango ya Yanga haiko hapa ambavyo pengine wewe unafikiria, iko mbali zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo iko hivyo mara baada ya kocha Pedro Gonçalves kuachwa ama kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ukitazama kwenye msimamo mpaka sasa baada ya Pedro Gonçalves kuondoka, kabla tujatazama msimamo, hebu pengine tuzitazame takwimu za Pedro Gonçalves kabla hajafurumushwa ndani ya klabu ya Yanga hiyo jana. Amecheza michezo mingapi, ameshinda michezo mingapi na amefungwa pengine michezo mingapi? Bwana Pedro Gonçalves toka alipotoa ndani ya klabu ya Yanga bwana amecheza mechi 33 kwa maana ya mashindano yote. Amecheza mechi 33, ameshinda mechi 23, ametoa sare 7, vichapo ni 3. Amefungwa na Al Ahly kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika pamoja na AS FAR Rabat pamoja na Simba Sports Club kwenye kombe la ya Muungano. Sasa unaambiwa hii ya Simba ndio chanzo cha kumfukuza Pedro Gonçalves. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwamba ndani kwa maana ya ligi ya ndani hajapoteza mchezo wote kwa maana ya kufungwa, lakini nje kwa maana ya michuano ya kimataifa pamoja na michuano mingine ikiwemo kombe la Muungano amepoteza mechi 3. Kwa hiyo hiyo ndio rekodi ya kocha Pedro na amefukuzwa. Kwa hiyo unaweza ukatazama rekodi na namna ambavyo Yanga ametoa maamuzi ni vitu viwili ambavyo vinafikirisha sana, lakini iko hivyo, haiwezi kubadilisha maamuzi. Yanga ameachana na Pedro Gonçalves na hatakuwa sehemu ya kikosi hicho, na kama ambavyo tumeambiwa kwamba nafasi ya Pedro mpaka mwisho wa msimu itachukuliwa na Molin pamoja na Patrick Mabedi. Sasa mpaka sasa Pedro anaondoka bwana, Yanga bado iko kileleni ikiwa na alama zake 51. Simba Sports Club iko nafasi ya pili alama 46. Azam nafasi ya tatu alama 43. JKT Tanzania nafasi ya nne alama 32. Nafasi ya tano Singida Black Stars alama 32. TRA United nafasi ya sita alama 30. Nafasi ya saba Pamba Jiji alama 29. Nafasi ya nane ni Dodoma Jiji alama 28. Nafasi ya tisa ni Mashujaa na alama 25. Nafasi ya 10 ni Namungo alama 23. Nafasi ya 11 ni Mtibwa Sugar alama 23. Nafasi ya 12 ni Fountain Gate alama 22. Nafasi ya 13 ni Coastal Union alama 22. Nafasi ya 14 ni Mbeya City alama 21. Nafasi ya 15 ni Tanzania Prisons alama 14 na nafasi ya 16 ni KMC alama 9. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa ligi baada ya Pedro Gonçalves kuondoka. Kwa hiyo ameiacha timu ikiwa inaongoza ligi na kila laheri huko aendako, na pengine unaweza ukaniandikia kwenye comment section hapo chini utamkumbuka Pedro Gonçalves kwa lipi alilofanya ndani ya klabu ya Yanga, ama momenti gani ambayo unaikumbuka.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.